Sasa tuweze kupata taarifa ama mseto wa taarifa za kaunti.
Tunaanza katika eneo la Salgaa ambapo watu wanne wameaga dunia na wengine watano kujeruhiwa vibaya baada ya ajali iliyohusisha magari manne katika kivukio cha Molo, eneo la Salgaa katika barabara kuu ya Nakuru na Eldoret. Ajali hiyo ilifanyika katika eneo la Sachangwan ambapo madereva wa malori hayo mawili pamoja na kondakta wao waliaga papo hapo, huku wasafiri katika basi hilo wakipelekwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Molo. Kamanda wa polisi Alex Mumo aliwatahadharisha madereva kupunguza mwendo katika barabara hiyo. Kwingineko, wakazi wa bondeni huko Athi River wameshangazwa na habari za jamaa mmoja anayeshukiwa kuwa amekuwa akimnajisi mtoto wake ya miaka 7. Mamake mtoto huyo anasema kuwa alimtuma mtoto huyo pesa za kununua mafuta taa kutoka kwa babake, kwani walikuwa wametengana japo bado wanaishi mtaa mmoja na babake mtoto huyo. Jamaa huyo anadaiwa kumnajisi mtoto wake punde tu alipoingia katika nyumba yake yenye chumba kimoja. Naibu OCPD Lazarus Tarus alithibitisha kisa hicho. Wycliffe Siko, KTN Leo Wikendi.